Ni taswira inayodhaniwa na wengi punde wanapofikiria mji wa Mombasa na hasa jamii za watu wanaoishi hapa na mkoa mzima wa Pwani. Taswira ya kuwa jamii za eneo hili hazina haraka, yaani ni goigoi ama wazembe. Fikra zinazodhaniwa na wengi hasa wa kutoka maeneo mengine nchini wanaoshangaa na utaratibu ulioko Mombasa.
Waswahili wako 50-50, wengine wavivu, wengine si wavivu.
Mombasa watu wanalala sana, huwezi kuambia na Nairobi, manake Nairobi watu ni wengi sana na biashara nyingi ukicompare na za Mombasa na Nairobi, za Mombasa zinafunguliwa kuchelewa sana, na manake watu Mombasa warauki sana.
Na sababu inaonekana kuathiri wengi wanaofika Mombasa, hali ya utaratibu hasa katika biashara, hasa kufunguliwa kwa maduka na usafiri eneo hili ikionekana katika dhana ya uzembe. Utaratibu wa starehe katika eneo hili ukiwa umetiwa dosari na wengi, kuwaona wazee na hata vijana kubarizi vibarazani nyakati za kazi. Japo kwa wenyeji halisi wa eneo hili ni makosa kukosoa utaratibu wa maisha yao na kutaja kama uzembe, kwani kazi wanazofanya pia ni ngumu sawia na zile zinazofanywa na wengi, lakini wamejipangia wakati na masaa yanayofaa kufanya kazi.
Ukimwona kwenye mkahawa amekaa saa moja au masaa mawili anazungumza na watu, haimaanishi kwamba huyu hachangii uchumi wa Kenya. Anachangia in a very discreet way.
Hiyo tunaona kama twasingiziwa tu, hakuna cha uvivu wowote. Wanawake wa hapa wana bidii kama kule kwengine, lakini pia yategemea na uwezo wa mtu na bidii ya mtu. Lakini kusema kuwa watu wa hapa ni wavivu, hakika si kweli.
Watu Nairobi anasema sisi watu wa Mombasa ni wavivu. Sisi wa Mombasa tunachapa kazi, manake kama ingekuwa ni wavivu huyo mzigo wa Nairobi wasingeupata, poti iko hapa hapa Mombasa.
Wengine wakisema kuwa sababu ya kutoweza kufanya kazi hizo ni kuwa wakazi wa eneo hili wametengwa, hasa katika nafasi za ajira,
Watoto wako smart sana, na mtoto wa Kiswahili akitaka kufanya kazi anafanya, akiwa mkorofi anakuwa mkorofi, lakini akifanya kazi anafanya. Hakuna mtoto ambaye hataki kazi. Leo watoto wote wanaharibika hapa kama drugs kwa sababu ya kazi.
na hali ya joto katika eneo hili ikifanya wengi kuingiwa na uchovu. Lakini ni utaratibu uliosifika kwa kuvutia shughuli za kitalii kupitia wenyeji kuwa na wakati wa kuwa wakarimu kwa watu wengine, hasa wageni,
Dadangu, umepokonywa kibeti, eh? Watu wote wa Mombasa watatoka ikiwa wameshuhudia kile kisa, waje wakusaidie.
na kuwa kazi bado hufanyika Mombasa na huleta makini na ustaarabu zaidi. Agnes Penda, KTN Leo, makala Kikwetu.